Mbatia oye! Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Hasa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ndugu Mbatia ambaye anakuja tena kuomba ridhaa ya kupewa miaka 5 tena ya kuongoza jimbo hili. Wanavunjo, mtampa kula, mtampa kura. Wangapi watampa kula ndugu Mbatia?
Wote.
Sasa mimi ombi langu tu ni kwamba tarehe 28 wote tujitokeze tumpe kula zote nani? Kula zote kwa nani? Mungu awabariki sana.
Miaka yote sikupenda kupeperusha bendera ya NCCR Mageuzi. Nilikuwa napeperusha bendera ya taifa na bendera ya mbunge ili kuwaunganisha wanavunjo wote. Wala sikuweka itikadi mbele hata siku moja. Mikutano yote niliyofanya sijawahi kufanya mkutano wote wa NCCR Mageuzi wa hadhara. Leo ndio nafanya mkutano wa NCCR Mageuzi wa hadhara. Na waombeni radhi sana. Nilitaka tulifanya hivyo ili tuilete Vunjo iwe ni salama na iwe ni sauti moja kwa ajili ya maendeleo yetu. Na vijiji vyote tulikuwa tunafanya kazi hiyo, tukimaliza tunacheza iringi, tunakunywa pamoja, tunakubaliana maendeleo yetu. Leo hii wanajitokeza watu wanasema, oh, Mbatia hajawahi kufika kwenye vijiji vyetu. Wamuogope Mungu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Baba, wanaongea mengi baba, wanaongea mengi.
Tunajua mengi. Ukiwa bungeni, kazi ya kulobi, kazi ya bunge sio kwenda na kupiga kelele tu. Unatakiwa uwe na ulimi wa kushawishi. Leo hii wanajitokeza watu wanasema eti Vunjo haina maendeleo. Nitasema kwa kifupi, naishukuru serikali bila uoga, kwa jeuri na kiburi, kwa sababu ni wajibu wa serikali kuleta maendeleo yetu. Kwa miaka 5 serikali kuu fedha walizoleta kwenye ujenzi miradi mipya ya barabara, kwenye maendeleo zilikuwa ni bilioni, sio milioni, bilioni 5.8. Na nitasema zimefanya kazi gani. Matengenezo ya kawaida bilioni 4.887. Na hizi za maendeleo bilioni 2.8 bilioni zinamalizia ile barabara kwa ya Kawawa Pakula kuanzia Barazani kwenda mpaka mwisho kule Marua.
Wewe baba. Baba, asante baba. Tuambie mambo baba.
Leo hii sitaki hata kutaja jina lake, mgombea wa chama kilichoko madarakani anasema eti Mbatia anapendelea kwao Kirua. Hivi Kirua sio binadamu?
Na anasema barabara unaweka mpaka mlangoni kwako.
Yaani tunafanya ubaguzi, tunabaguana ndani ya jimbo la Vunjo. Wanasema eti tangu uhuru kwa sababu tumechagua wapinzani hamna maendeleo. Na uhakikishieni, na naongea kwa sauti kubwa, ukiunganisha barabara za lami za jimbo la Vunjo, barabara hii ambayo ni asili toka hapa mpaka kule juu Kinapa karibu kilomita 20. Njoo barabara hii ya Kilacha nenda mpaka Mwika zaidi ya kilomita 10. Anzia Marangu Mtoni nenda mpaka pale mpakani zaidi ya kilomita 10. Njoo barabara ya Kawawa mpaka Nduoni kule mwisho Marua kilomita 15. Tumeanza nyingine ya Kisomaji. Njoo unganishe Marangu Mtoni pale nenda mpaka Liamombi, shuka hospitali ya Kilema na imeishia pale Barazani, na nimepata fedha nyingine milioni 500. Mkandarasi ataingia kwenye site atajenga mpaka Kilema Hospital. Kelele, kelele, kelele!
Asante baba. Baba, asante baba.
Ukiondoa barabara kuu hii, Ya the Great North Road, hii barabara kuu hii ya kutoka Holili hii nenda mpaka Arusha hii ya tangu wakati wa mkoloni, hiyo iondoe. Ondoe na ile ya Chekereni inazunguka jimbo la Vunjo. Ukiweka tu hizi barabara za kuingia vijijini za Vunjo, tunazo zaidi ya kilomita 55 jimbo la Vunjo, barabara za lami.
Baba, tumeona baba. Bwana baba.
Usitukane ukunga wa angali uzazi ungalipo. Kwa kweli naweza nikakiri kuna baadhi ya mikoa hawajawahi kuona hata rangi ya lami. Sisi tumetumia ndimi zetu vizuri, tunapata maendeleo. Watu wanasema nge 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 nge, vitu vya ajabu. Sasa sisi tunasema tujenge vichumi vyetu. Yaani wewe unataka nikujengee kichumi mpaka kule kwa makundi kwenda nyumbani kwako ndio ujue nimejenga lami?
Nashanga.
Mambo ya ovyo kweli kweli, ya ovyo tu, ovyo sana. Kwa sababu ya muda sitasoma barabara kwa barabara, kwa sababu muda sio rafiki. Kwa mwaka wa fedha 2015 na 16 ziko barabara nyingi zilifanywa matengenezo. Nitakapokuja kwenye kata nitazisema, lakini nitaka tu niseme barabara moja ambayo nayo nilisikia yanakuwa maneno mengi. Barabara, nakumbuka barabara ya kutoka Pofo kwenda Kilema ilivyokuwa kwenye hali mbaya wakati wa kampeni. Nikaenda nikaomba kwa ulimi wangu wekiamba udhumizu chanzoke sama njofu mremeni, maneno matamu mtoa nyoka pangoni. Na unajua TAMISEMI iko chini ya ofisi ya Rais. Nikapewa fedha angalau tutengeneze ile barabara ianze kupitika. Nikapewa fedha milioni 497,160,000, tukaanza kutengeneza ile barabara ya Kilema. Baadaye tukaomba hiyo barabara tuitengeneze kwa lami. Wakasema wanaanza kilomita 2 kuanzia Marawe Kiura kwa Lazari nenda mpaka pale hospitalini. Na ingine tukaenda kuanzia Liang'ombe tushuke hospitalini. Na mwaka ujao wa fedha tuanze kidogo kidogo mpaka tuimalizie.
Asante baba.
Barabara nyingine ilikuwa ni ile barabara ya Uchira kwenda Kisomachi. Na nishukuru sana LECDEA, taasisi ya maendeleo ya Kirua Mashariki, wakafanya harambee wakakusanya milioni 264. Nikamwomba Rais Magufuli kwa kinywa changu, akaagiza mfuko wa barabara, tukapewa milioni 500, na rais akasema naunga mkono nguvu za VDF, wakatoa milioni 500 za mfano, tukaongezea, tukaanza kujenga ile barabara kwa lami, watu wa Uchira kwenda Kisomachi. Sasa wakaanza kulalamika, lakini ule mwaka mmoja tu wa fedha 2015-16 kutengeneza hizi barabara za vijijini zikiwa na urefu wa kilomita 99.4 tulitumia shilingi bilioni 1,196,422,232. Mwaka uliofuata mliona barabara zilivyotengenezwa huko. Nitakuja kwenu huko nitazielezea kata kwa kata. 2016 matengenezo ya kawaida tulitumia milioni 769,450,000. Mwaka uliofuata 2016 na 17 na 18 tulitumia milioni 542 milioni 210,000 matengenezo ya kawaida. Mwaka 2018 19 tulitumia milioni 500 milioni 520,340,000. 2019 na 20 matengenezo ya kawaida tulitumia milioni 574,555,000. Sipendi kutangaza barabara moja moja, kuisoma itakuwa ni shida kidogo. Lakini mwaka huo huo tukaenda kwenye maendeleo Na ilikuwa inanipa uchungu sana kila wakati, mafuriko mafuriko Kahe. Tukaenda tukapata fedha, tukaanza kunyanyua tuta kuanzia hapo Chekereni, nenda Gona, nenda Kiomu mpaka Kahe Oria. Leo hii unatumia dakika 20 kufika pale, na hatua ya nyingine itakayofuata ni kuiweka hiyo barabara lami. Mtakumbuka mbunge, sio kwamba mimi ni serikali, unaenda unaongea bungeni, unajenga hoja, serikali inakusikiliza. Wakaangalia kwenye bajeti zao katika hali, sitasoma barabara moja baada ya nyingine, lakini niwahakikishieni barabara za mji mdogo wa Himo zitafunguliwa kuanzia mwezi ujao, na tumepata fedha za barabara za kufungua mji mdogo wa Himo, kilomita mji mdogo wa Himo pamoja na hizi za huko Kifula huko, nenda huko Kisimani huko, nenda kule Saidingi, nenda Sagana kule, tunazo tayari na mkandarasi ameshapewa kazi hiyo. Tunazo shilingi milioni 160 za kuweka greda na moram, wakati tunaenda hatua nyingine ya pili kabla ya uchaguzi wa mwaka huu. Kelele, kelele, kelele! Lakini kuna tatizo. Kama kwa kweli nakosa usingizi ni kwa mzee Zakaria Mitemaki Kocha Kindo.
Baba tupo bana huku bana.
Kocha Kindo, kila mara ukienda mafuriko, mzee Zakaria nakwambia niko siwezi kutoka mbunge, najisikia vibaya. Mzee Zakaria, nikuhakikishie zile barabara zako sasa, ona kuanzia hapo Ngona kwenda kule Kocha Kindo barabara itatengenezwa, lakini tumekuja na muundo mpya na tumepata mkandarasi ataanza mwezi ujao, tujenge daraja la juu na box culvert kuondoa mafuriko, na tunazo milioni 120 kwa ajili ya Kocha Kindo peke yake, kwa ajili ya Kocha Kindo peke yake. Alafu Miwaleni Kisangesangeni, hapo kushuka hapo Miwaleni kwenda Kisangesangeni, lile daraja ile culvert kubwa lina matatizo makubwa, na wahakikishieni fedha zimeingia na ziko hapa Moshi tayari milioni 140 ya kutengeneza lile daraja vizuri pale. Sasa kwa sababu ya muda mengine nitaenda kwa haraka. Fedha za matengenezo tu hizi barabara za kawaida zilikuwa ni bilioni, sio milioni, bilioni 4 milioni 887.
Baba tunakufuata baba.
Na barabara za maendeleo hizi za lami, hii hali ya Mombi hapo Kilema ambapo nimeshutumiwa sana, tulipata zaidi ya bilioni 1. Unajua kujenga lami kilomita moja inaanzia milioni 600 mpaka bilioni 1 kilomita moja. Hapo kuanzia hapo kwa Lazari hapo Marawi Kiura nenda mpaka pale hospitali na ile pale ile ya Mombi Kilema peke yake tumetumia bilioni 1 na milioni 800.
Baba asare baba.
Na barabara ya Mamba Kaskazini ile ya Kokirie pale, wakati mchungaji Msaki akiwa kwenye usharika wa Kokirie, kila siku mbunge mbunge, hata mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kuna kijana mmoja anaitwa nani, Meshak Boniface Mbando, ni kijana mdogo na miaka 28. Kila siku mbunge, nitaendaje nyumbani? Mbunge ukienda kule kwetu tukoje? Amenipa msukumo hali ya juu mpaka tu ile barabara ya Kokirie usione imetengenezwa. Boniface Meshak Mbando huwa halali usingizi kila siku, mbunge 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 mbunge. Namuona Frater mgombea wa kule Kilema Kaskazini ananiambia, mbunge, Maua tutakwendaje? Nitafanyaje kampeni kule Kiou? Nitakanyaje Makame chini Makame juu? Nakumbuka miezi miwili iliyopita nikamtuma Daniel Sonshao kwa uaminifu mkubwa, ile barabara ikatengenezwa kuanzia Liamombi nenda mpaka Maua, na tutaitengeneza awamu nyingine iwe kwenye hali nzuri ya kisasa.
Ndio baba bana.